Kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua amelaani vikali utekaji nyara unaoendelea ambao anadai unatekelezwa na vyombo vya usalama vya serikali. Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga, Karua alielezea kutilia shaka madai ya Inspekta Jenerali wa polisi ambaye amekanusha kuhusika na polisi katika utekaji nyara huo. Karua alidai kuachiliwa bila masharti kwa watu wote ambao wametekwa nyara, akitaja vitendo hivyo kuwa ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Alikariri kwamba hatua hizi zinafanywa chini ya amri ya moja kwa moja ya uongozi wa juu wa nchi, akitaka uwajibikaji wa haraka. Kauli za kiongozi huyo wa NARC Kenya zinajiri huku wasiwasi ukiongezeka kuhusu usalama na haki za raia pamoja na kuongezeka kwa ripoti za kupotea kwa Wakenya unaohusishwa na operesheni za usalama za serikali.
Although the police commissioner says it is not the police who have abducted, I know it is security agencies commanded from the State House, and I'm saying that without batting an eyelid. For the reason, the recent abduction of Kizza Besigye from Uganda, who was abducted in Nairobi when coming to attend my book launch, we now know it's Ugandan military who abducted him from Kenya. There is no way foreign military or neighboring military can come in, get somebody and move past the border with him without the authority from the highest office. It therefore means that William Ruto did sanction that abduction.
Na tukisalia papo hapo.